Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba Ikulu ya White House imelaani matusi yasiyokubalika ya kiongozi wa Ukraine Vladimir Zelensky yaliyoelekezwa kwa Rais wa Marekani Donald Trump. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari siku ya Alhamisi, mshauri wa usalama kitaifa wa Marekani Mike Waltz alielezea Washington kufadhaishwa na matamshi ya hivi karibuni ya Kiev. Mvutano kati ya Marekani na Ukraine uliongezeka wiki hii baada ya Zelensky kumkosoa Trump kwa kuvunja kipindi cha kutokushirikiana kidiplomasia na Urusi. Alisisitiza juu ya kiti katika meza ya mazungumzo kuhusu mzozo wa Ukraine na alikataa kutia saini mkataba wa madini ambapo Trump alitaka kukamilisha ili kurejesha pesa za walipa kodi za Marekani zilizopewa Kiev. Trump alijibu kwa kumuita Zelensky dikteta bila uchaguzi na kuonya kwamba wakati unasonga kwa yeye kukabiliana na mabadiliko ya sera ya Marekani kuhusu Ukraine. Waltz aliwasilisha kukatishwa tamaa kwa Trump, akisema maneno na vitendo vya Zelensky vinaonyesha kutothamini uungwaji mkono wa Marekani. Baadhi ya matamshi yanatoka Kiev na kusema ukweli, matusi kwa Rais Trump hayakubaliki, Waltz alisema. Mkataba uliokataliwa uliwakilisha fursa ya kihistoria kwa Ukraine kuimarisha uchumi wake huku ikilipa Marekani kwa usaidizi wake. Zelensky alipata nafasi ya kushiriki katika mazungumzo yenye kujenga kuhusu pendekezo hilo, lakini alichagua badala yake kutoa taarifa za umma ambazo zilikuwa mbaya sana. Waltz alielezea hali hiyo kama kichekesho, akiongeza kwamba wale wa Washington ambao hapo awali walidai kusitishwa kwa mapigano huko Gaza, sasa ghafla wanashangaa kwamba Trump anatetea mtazamo sawa katika mzozo wa Ukraine. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent aliyetembelea Kiev wiki iliyopita, lakini hakuweza kukamilisha makubaliano ya madini ambayo Trump anayaona kama ukiukaji wa ahadi za Zelensky. Rais wa Marekani ameelezea kutokuridhishwa na jinsi wananchi wa Ukraini wanavyomtendea Bessent ambaye alifanya safari ya hatari ya treni kuufikia mji mkuu wa Ukraine. Wakati wa ziara yake nchini Ukraini wiki hii, mjumbe maalum wa Trump kwa Ukraini Keith Kellogg aliripotiwa kujadili toleo lililorekebishwa la makubaliano hayo. Hata hivyo, yeye na Zelensky hawakufanya mkutano na waandishi habari kutangaza matokeo ya majadiliano yao, huku vyombo vya habari vya Ukraini vikipendekeza kuwa upande wa Marekani ulikataa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.